Tunafungua fursa ya uchumi wa bluu. Tunataka Watanzania kila inayoonekana kuwa ni fursa iweze kutumika kwa ajili ya kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini vile vile kuinua pato la taifa letu. Shime wa Tanzania wote tulioko katika ukanda huu wa pwani, tuitumie fursa hii ambayo tumeipa jina na ndivyo ilivyo, fursa ya uchumi wa bluu. Tunakwenda kuvua na tunafuga na kunenepesha kaa. Wenye kufanya shughuli za ukulima wa mwani tutafanya shughuli za ukulima wa mwani, lakini vile vile wenye kunenepesha kamba kochi kwa maana lobster watafanya kazi ya lobster, na wale wenye kufuga na kukuza prawns kwa maana ya kamba na wenyewe vile vile watafanya hivyo, na wenye majongoo bahari watafanya hivyo. Zote hizo ni fursa za uchumi wa bluu.
Changamoto nyingine ni gharama kubwa ya upatikanaji wa vyakula vya kaa ili kuwanenepesha kwa haraka na kupunguza gharama za uendeshaji. Kwani mpaka saizi tunatumia tu vyakula vya kama samaki au dagaa kuwalisha kaa. Maombi ya kikundi kwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa heshima na taazima tunaomba wizara yako itusaidie kupata mashine kubwa ya kuvuta maji, hali itakayosaidia kujaza maji kwa haraka zaidi na kupunguza changamoto hii kubwa.
Ukosefu wa soko la uhakika wa mwani, lakini pia tulikuwa na changamoto ya bei kuwa chini, lakini sasa hivi tunashukuru mfawidhi wetu Omari alitusaidia, alitupambania, tukapata kampuni moja kutoka Zanzibar ambayo inaitwa Bio Seaweed Limited ambayo ndo kampuni inasimamia mwani.